Iringa ni pale mjini au Iringa
Niko pale mjini Ipogoro.
Pogoro?
Eh,
Kabla hujala dawa yetu ulikuwa ukoje na
mm.
kabla hujala dawa yetu ulikuwa ukoje na sasa hivi ukoje?
Kabla sijaja,
Kabla hujala dawa ya T.R.Msigwa ulikuwa hali yako ikoje na sasa hivi ikoje?
kabla sijala dawa ya T.R.Msigwa, nilikuwa bado hali yangu haikuwa bado nzuri,
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
kwa sababu si nilikuwa bado nasumbuliwa, ina maana kila wakati nilikuwa nakunywa na yale mavidonge, afu bado mwili ulikuwa haukai kwenye standard ya kutengamaa.
Twende taratibu. Halo. Nzuri, nipe kama dakika 15 hivi. 15. Yaani mwili wako ulikuwa unausikiaje? Yaani ugonjwa huu uligundua mwaka gani?
2007.
2007.
Ndio.
Sababu ya kwenda hospitali au sababu iliyopelekea ukagundua ilikuwa nini?
Sababu ya kwenda hospitali, na maana
Mm.
nilikuwa kwanza na mtoto wangu ambaye mtoto wangu wa kwanza ambaye tayari alikutwa na maambukizi baada ya kwenda hospitali, baada ya kuwa anaumwa kila wakati,
Mm. Mm. Mm.
na mimi mwenyewe na maana nikaja nikaumwa baada ya yule mtoto, ndio kugundua kama tayari na maambukizi, na maana nikaanza kutibiwa mimi pamoja na mtoto 2007 hiyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nimekunywa dawa hizo toka 2007 mpaka nilipokuwa nimeanza kukua kwenye mwezi ule wa 9.
Mm. Mm.
Nilikuwa natumia zile dawa.
Mm.
Kwa hiyo nilijaribu kusitisha zile dawa baada ya kuanza huku kwako, nijaribu kuangalia kama in case nini inaweza kuwa kinatokea.
Wakati unatumia hizo dawa ambazo ulipewa hospitali, changamoto gani ilikuwa inakukabili?
Changamoto zilikuwa zinanikabili changamoto nyingi.
Mm.
Wakati mwingine unakuta kuumwa kichwa, wakati mwingine tumbo linakuwa halijakaa katika hali nzuri.
Mm. Mm.
Pia dawa zenyewe zinachosha zile, sababu unatakiwa ujitahidi kunywa kila siku na yaani zinachosha kiujumla.
Mm. Kijumla zinachosha.
Na ile hali ya kwenda kufuataga dawa kila wakati,
Mm. Mm.
na kuna pindi unaweza ukawa una matatizo zile dawa ukasahau.
Mm.
Zina changamoto nyingi.
Na changamoto nyingi. Na wewe hutaki changamoto mama.
Sitaki changamoto, ndio maana sasa nije nihangaike huku kwako, Mungu anisaidie kwa huduma hii ya kwako nijaribu kuipokea vizuri.
Na ulivyotumia siku ya kwanza, siku ya pili, hali yako ilikuwaje?
Nilipoanza kutumia ile siku ya kwanza, ile wiki ya kwanza ndio nilipata kidogo changamoto ya nani, tumbo. Ile asubuhi ilikuwa inasumbua tumbo, nikishamaliza ile dozi ya maji,
Mm. Mm.
ninapokuja kutumia dawa pale ndio tumbo ilikuwa inanisumbua. Kwa ile muda wa kwenda chooni kila wakati, nikagundua ni nani tayari ugeni wa dawa ambayo nimeshafanya ni huduma iliweza kuipokea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini in case nilisumbuliwa kama kwa muda mfupi tu, kama wiki moja tu.
Mm.
Nikagundua, nikajaribu kumuuliza mister kama nani, naona kama dalili hizi, akasema ni nani, ni dawa hiyo na maji.
Mm. Mm.
Sababu maji si sikuwa nimezoea kunywa yale maji ya kila siku lita 1 na jioni lita 2 ile.
Mm.
Kwa hiyo ninapoanza kidogo nilianza kwa shida kwa hii dawa hii, ile wiki ya kwanza.
Mm. Mm.
Baada ya hapo ndo nikaja nikazoea sasa, nika confirm.
Mm.
Nikawa sina shida na mpaka sasa hizi, na maana ile dozi ya maji hata baada ya kumaliza hii dozi ya pili nimeendelea nayo tu na sina shida nayo.
Mm. Mm. Mhm.
Sababu tayari dozi mwenyewe nimeshaishikilia kama sasa haina nini.
Mm. Wiki moja ya changamoto chache, na baada ya hiyo wiki moja Msigwa amekusaidia kwa asilimia ngapi? Ukikaa mwenyewe pale Iringa, unaona, ukitizama afya yako kipindi cha nyuma, ukitizama Pata dawa ya Msigwa hadi leo unaonana na Msigwa moja kwa moja uso kwa macho.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unaona ndani ya nafsi yako umenufaika?
Yaani ndani ya nafsi yangu kwa kweli ni kiasi kikubwa naona kama nimenufaika. Nimenufaika kwa ujumla. Na matumaini kama nitanufaika kwa ujumla nakoendelea kwenda. Kwa sababu na imani kama naweza nikavuka, nikapona kwa huduma hii ya Msigwa.
Kwa nini una imani hiyo?
Pia sio mimi tu ambaye najihisi kama naweza nikapona. Jinsi kwa wale waliokuwa wamezoea kuniona hata kiafya, kimwili, kingozi, kidogo watu wananiambia labda kwa sasa hivi kwa miezi mingapi wanaona kama kidogo na mabadiliko fulani. Ila tu ananiambia una mabadiliko fulani, japo sikutaka kuwaweka watu wazi kama kwa nini na mabadiliko kwa sababu ya nini sijaweza kunani
Hujaweza kuwaambia.
kuambia. Ila baadhi ya watu kweli wananiambia mbona sasa umebadilika. Nikagundua inawezekana kweli kwa dawa hii inaweza ikawa ina kinga kubwa katika afya.
Yaani wewe unavyojiona na watu wanavyokuona unajenga imani kuwa Msigwa amekusaidia.
Utofauti upo mkubwa.
Utofauti upo mkubwa. Msigwa amekusaidia kwa asilimia ngapi?
Kwa kweli ninapotafakari nikifikiria ile dawa ninayotumia ya serikali na dawa ya Msigwa, yaani namuomba Mungu na imani naweza kuwa 100% naweza nikawa nimefanikiwa nimesaidiwa na Msigwa. 100% naziweka.
Unaziweka.
Naziweka.
Kwa nini usiweke 20%?
Hapana.
Kwa nini?
Naweza nikaweka 100%.
100%. Ili mtu awe positive anakuwaje? Ili mtu awe negative anakuwaje?
Ili mtu awe positive lazima pale utajua. Si ndio hivyo nilivyosema nirudi kupima tena kipimo kingine. Nije niangalie, maana nilipima kipimo kile kingine ikaonekana bado.
Si ndio? Uliona nini mpaka ukasema hii bado?
Ina maana ile ilionyesha bado hii mistari miekundu ilikuwa bado, mstari mwingine ulikuja kubaki tena chini.
Kwa uliona mistari miwili.
Ukaonyesha wale wadudu ina maana wakawa wanaonekana kama bado wanaelea. Kutoka juu wakawa wameshuka chini pale.
Hebu tizama hichi kipimo kinasemaje? Kinaonyesha mistari mingapi?
Yaani siku ile daktari nilipokuja, ina maana hii kipimo tulipima hivi hivi. Kilitoka huku, kwa hiyo ilikuja kubaki hapa point ile ilibaki hapa chini. Ambayo sasa nikiangalia inawezekana kama Mungu kweli ni wa ajabu juu yangu. Hiki kipimo saizi kile kilivyoniwekea stem zile zilizopita saizi hapa chini hamna. Ina maana ilinibakizia asilimia fulani ambayo
Halo.
Mungu mwaminifu.
Nipe muda kidogo bwana, kama dakika 15 hivi. Nipe baada ya dakika 15.
Mungu ni mwema.
Mungu.
Mungu ni mwema Dr. Msigwa. Kwa sababu gani? Kile kipimo nilikuja mimi mwenyewe, japo kwa kweli nina elimu ndogo. Lakini kwa elimu yangu ndogo ninayotumia na asilimia ambazo sasa naziweka 100% hapo. Kile kipimo kilibakiza mstari huu wa chini. Ulionyesha kidogo bado. Huu hapa ulikaa hivi hivi. Ila huu wa chini huku ulionekana nao bado uko kiasi fulani. Na ndio maana alikuwa amenishauri kama nirudie dozi. Nikarudia hii dozi ya mwisho. Kama nenda karudia tena tuangalie. Na niligundua hata kipindi kile ni kwamba ile dozi sikuitumia kwa uzingatifu awamu ya kwanza. Ndio maana ililazimu nirudie. Nimegundua kama kipindi kile nilikosea nini. Nadhani nilikosea kwenye allowance ya muda. Alafu nakuwa busy kidogo. Hii dawa yako unapotakiwa kuitumia, unatakiwa mtu ujitahidi upunguze ule ukipo wa ubizi wa kazi. Ndio maisha tunayo magumu, lakini sasa unatakiwa uangalie kiasi kikubwa cha muda.
Okay.
Nilikosea mwanzo, ila na imani kama ilivyokuwa mwanzo siku zile na leo nadhani ni tofauti kubwa.
Aha.
Ambayo sasa sijajua kwa wewe.
Okay. Kwa leo unarudi zako Iringa.
Elo, ukinipa majibu sahihi ya kuridhika na ndio nitaangalia. Utarudiji tu kama hujawa na majibu sahihi. Kama huna majibu sahihi, nikae nianze kukomaa kutafuta hela naipataje ili niendelee na huduma. Kwa sababu mtoa huduma tu mwenyewe kwa kweli huduma hii Msigwa, mimi nashukuru Mungu aliyojaribu kunihudumia, sio mimi.
Haya basi.
Kwa uwezo wangu tu ilikuwa ni batili, nilikuwa siwezi.
Nani kakutolea hela?
Lakini nashukuru kuna mfadhili ambaye aliweza kujitolea hii hela baada ya kujua.
Nivumilie kidogo kama dakika 5 6. Nipe dakika 5
Kwa kweli namshukuru husband kwa kiasi kikubwa.
mfadhili.
Kama nitakuwa nimefanikiwa kuvuka, nadhani ndio aliweza kuvusha maisha yangu, ila sikuwa mimi kwa uwezo wangu, ni batili.
Lakini si mkewe, si lazima akusaidie.
Ndio nasema namshukuru kwa kiasi kikubwa, na natakiwa niendelee kumwombea sana
Haya, mpigie picha mpelekee.
kwa Mungu.